جاء وعد أولاهما بعثنا عليكم عبادا لنا أولي بأس شديد فجاسوا خلال الديار وكان وعدا مفعولا. ثم رددنا لكم الكرة عليهم وأمددناكم بأموال وبنين وجعلناكم أكثر نفيرا. إن أحسنتم أحسنتم لأنفسكم وإن أسأتم فلها. فإذا جاء وعد الآخرة ليسوءوا وجوهكم وليدخلوا المسجد كما دخلوه أول مرة وليتبروا ما علوا تتبيرا. عسى ربكم أن يرحمكم وإن عدتم عدنا وجعلنا جهنم للكافرين حصيرا. صدق الله العظيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله، أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الأعزاء, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani mtume wetu Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tuendelea katika kipindi chetu cha Asdaqul Hadith, tafsiri Suratu Al-Isra. Leo aya ambayo kwamba tulionazo zote inshallah ni ahwal Bani Israil fi tarikh. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza hali za Banu Israil, Mayahudi, katika tarikh. Na katika Qur'an Banu Israil au Mayahudi ndio wameelezwa sana. Nabii Musa alayhi salam na Mayahudi wameelezwa kwenye sura mbalimbali, na aya tulionazo leo tuelezwa mambo ambayo kwamba yanayofungamana na tarehe za Mayahudi. Ni mengi, ni marefu, lakini tutaangalia vile inshallah Mwenyezi Mungu atakapotujalia katika kukumbushana. Na wakati tukipita marahili kama haya kuelezana Banu Israil au kaumu yoyote, si mujarrad wa kukumbazana kulikuwa ni hivi, ni Sham, ni Misri, ni Basra, la, malengo ni tadhkira, malengo ni ibra. Walikhalifu namna gani, walikorofisha namna gani, walifanya vipi, ili tujitunge na tujitenge na yale makosa ambayo kwamba waliyofanya wakasababisha kuingia katika taabu kubwa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akituelezea katika aya ambayo kwamba tumezisoma, wa qadaina ila bani Israil, tuliwafahamisha, tuliwapa habari Banu Israil, vijana wa Israil ambao kwamba ni vijana wa Nabii Yaqub, ndio kumezalika tena mpaka kufika kwa kina Nabii Musa mpaka leo. Tuliwafahamisha, tuliwapa wahi Bani Israil fil kitabi, katika Taurat ambayo kwamba ni kitabu alichopewa Nabii Musa alayhi salam. Na qadhaa hii si qadhaa ya kuwa walilazimishwa au walitendeshwa nguvu, la. Hii ni habari Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aeleza mambo ambayo kwamba yatakayopatikana Kwamba yatakayopatikana na yaliyopatikana kabla ya kuja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu aliwaambia, la tufsidunna fil ardi marratayn, kutapatikana uharibifu mkubwa ukitokamana na Banu Israili katika ardhi hii mara mbili. Kabla ya kuangalia uharibifu wa mara mbili ni vipi, hebu kwanza tuangalie fasadi ni kitu gani. Kulitajwa katika Taurati, kitabu cha Nabii Musa, kwa kuwa Mayahudi Banu Israili watafanya uharibifu mara mbili. Uharibifu ni kitu gani? Fama huwa al-ifsad? Uharibifu ni mtu kukusudia katika kitu kilichotengenea, kitu kimetengenea sawa sawa, akaenda kakitoa katika kule kutengenea kwake, akakusudia kitu kimetengenezwa ndivyo kinavyotakikana, akakitoa akakipeleka katika sehemu nyingine ambayo kwamba isiyofaa. Hapo utaambiwa umefanya fasadi wewe kwa pande zote. Hata mtu ametengeneza kitu kisha akakiharibu. Na ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika ulimwengu huu kila alichokiumba amekiumba kwa haya, kuna malengo, na alipokiweka amekiweka kiende kwa nidhamu ile, kisiharibiwe. Kikiharibiwa ndio hutokea matatizo makubwa sana. Kikibakia katika salahia yake, katika ile maumbile kwa Mwenyezi Mungu anataka, tutakwenda sawa. Kikipinduliwa pinduliwa, itakuwa ni uharibifu mkubwa sana utakaopatikana. Na hii mifano iko mingi sana, pengine tupige mfano mmoja katika au mmoja miwili katika ulimwengu ambao kwamba tulionao. Mwenyezi Mungu ameiumba hii akili iwe ni akili la'allakum ta'qilun, iweze kutambua, iweze kufanya mambo, iweze kuongoka. Lakini akili kama hii ikiharibiwa, tizama hali inavyokuwa sasa. Kama tulivyoeleza jana, akili ipate maarifa, ipate elimu. Ikawa akili itaharibiwa, isipate elimu, isipate maarifa, kupatikane mongoka, kupatikane drugs, kupatikane vingine, utaiona sasa ile akili ilivyo ya kwenye fasadi, namna itakavyoharibu. Umwone mtu na nguvu zake, uko katikati ya jua, jua kali, na huku husema peke yake peke yake, si taabu ile? Mwenye akili hawezi kufanya hayo. Muone amevua nguo, umemfanyaje? Yote kwa sababu kumeharibiwa. Mungu ameiweka ile akili iweko sawa, ndio huwa ni mnyama na zaidi hata ya mnyama wakati kitu kikiharibiwa. Moja ni akili. Twende, kwa sababu tuna aya tutakazozieleza tumalize. Nyingine, tizama namna sasa ulimwengu ambao kwamba unavyobabaishwa. Mume ni mume, ni mke ni mke. Mbona kumetaka kufanya mafasadi, kuharibiwa? Mke kuwa mume, mume kuwa mke. Wapi na wapi vitu kama Mungu hakupanga hivyo. Mungu alivyoumba viumbe vya mume vina nguvu na hizi viumbe vya mke. Mwanamke hupata hedhi na mwanamume naye apate hedhi, mara kuna nifasi, mara kuna istihadha. La, la, Mungu hakupanga hivyo. Lakini ulimwengu ulipokuwa sasa unataka kufanya fasadi, kuharibu, sasa ndio ukaona watu wamekuwa ni zaidi ya wanyama namna. Kwa hivyo hii ndio fasadi. Mungu amepanga mume ni mume alivyomuumba na kila kitu, na mke ni mke. Ikipinduliwa pinduliwa kufanya fasadi, sasa huwa ni uharibifu wa kila sampuli, wa maadili, wa hili wa hili, tena usiulize.
Hii ndiyo fasadi, kitu kimewekwa sawa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kitu kimetengenezwa kikawa sasa kitapinduliwa kama namna alivyopindua na kuharibu hawa Mayahudi ambao kwamba leo twazisoma aya hizi. Waambiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia, la tufsiduna fil ardi marratayn, kutapatikana uharibifu kwa hawa Mayahudi mara mbili katika ardhi ya Palestine na pambizoni mwake, ardhi ambayo kwamba barakna haula, kama jana tulivyoelezwa, zimebarikiwa ardhi. Ardhi ya Sham hailingani na ardhi nyingineyo. Hatusema ardhi ya Mombasa ilingana na ardhi ya Sham. Barakna haulahu, mito, matunda mazuri, kila mara Jibrili akiteremka, mitume wengi ni hapo. Barakna haulahu, katika hizo ardhi kwa barakna haula za Palestine, wao wakawa ni wenye kufanya uharibifu, na hapa tuambiwa mara mbili. Kwani uharibifu wanapofanya Mayahudi mara mbili? La, ni zaidi ya mara mbili. Mpaka leo Mayahudi hufanya uharibifu. Lakini Ibn Abbas hibru hadhihi umma akituambia Mwenyezi Mungu ametaja hapa la tufsiduna fil ardi marrataini, huu ni uharibifu mkubwa uliofanya, ilikuwa ni mbili. Fasadi ya kwanza ilikuwa ni kumuua Nabii Zakaria alayhi salam. Man qatala mu'mina mutaamidan, mwenye kumuua mu'min tu enda motoni. Leo auliwe mtume wa Mwenyezi Mungu, auliwe mtu ambaye kwamba afanya kazi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndio fasadi ya kwanza. Na fasadi ya pili tena ni kuuliwa wa Nabii Yahya alayhi salam. Lakini fasadi ambazo kwamba zilizofanywa na zaendelea mpaka leo na Yahudi ni nyingi sana. Hivyo Mwenyezi Mungu alikuwa la tufsiduna fil ardi marratayn, ni fasadi kubwa ni hizi za kuuliwa mitume hawa ambao kwamba tumeeleza kama namna alivyotueleza hibru hadhihi umma. Fasad ambayo kwamba iliyofanywa na inaendelea na Mayahudi, kisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia wala ta'alunna uluwan kabira, na mtafanya kibri katika ardhi muqaddasa, kibri kikubwa kwa kudhulumu, kwa uadui, kwa kufanya mambo ambayo kwamba hayafai kufanywa. Na hizi ndizo mipangilio yao Mayahudi katika ulimwengu. Mpaka leo ulimwengu utaona unapobabaishwa na unapopelekwa mbio ni hawa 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 Mayahudi ambao kwamba tuieleza katika hizi aya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapotueleza. Mwenyezi Mungu amesema idha jaa wa'du ulahuma, itakapokuja ahadi ya ile fasadi ya moja katika mbili kwamba ni ya kwanza, ba'athna alaikum ibadan lana, tutawapelekea waja wetu, tutawapelekea watu ambao kwamba ni majabari, wende wakawatese, ulibasi shadidi, wenye nguvu kali. Ndio mufasiruna tuwatuambia Banu Israili walipofanya mambo ambayo kwamba hayafai kufanywa, wakatawanya damu, Mwenyezi Mungu aliwasalitisha na Bakhtansar. Bakhtansar ni mmoja katika wafalme wakubwa waliotawala katika ulimwengu. Kuna wafalme wanne waliotawala ulimwengu, mmoja ni huyu aliyekuwa ni mfalme wa Babeli. Kenda akawapiga hao Mayahudi akawaua 70,000 mpaka ikakurubia kumalizika asili ya Mayahudi katika ulimwengu. Hii ndio fasadi ya kwanza iliyofanywa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akaenda akawapelekea adhabu.
Na hii ndio tukumbuke shumul maasi. Walifanya uharibifu, wakafanya mambo ambayo kwamba hayafai, Mwenyezi Mungu akawasalitisha, kawapelekea mwenye kuwatia adhabu, kawapelekea mwenye kuwatia adhabu. Na mwenye kutia adhabu Mwenyezi Mungu aweza kumpeleka mtu yoyote, hata kama si Muislamu. Al-asli ipatikane adhabu, kwa sababu maasia ni ukorofi. Ndio wakati wote mtu anapofanya maasia, anapokhalifu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala humtia adhabu. Tiwa adhabu hapo ulimwenguni ili apate zingatia, rudi nyuma. Ikiwa tena hakuzingatia tena, kalala na akhira tena akaenda akapata na adhabu hapo kwa Mwenyezi Mungu amemwandalia. Aya hizi wakati tunapozisoma huwa tutahadharishwa kama kwamba hawa waliasi wakafanya wakakorofisha. Leo kwenye fasadi ya kwanza tumeambiwa wakapata kichapo. Kwa hivyo na wakati wowote ndio mpangilio wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, si kwa Mayahudi peke yao, la, ndio mpangilio wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haubadiliki. Na ndio leo pengine anaweza kujiuliza suala, mboni twaonewa, mboni twapigwa sisi Waislamu? Mboni leo twaonewa, twapigwa leo Waislamu? Tulishuhudia karibu mwaka mzima Gaza wakionewa, wakidhulumiwa, wakiuliwa, na ulimwengu sakituna, ulimwengu umenyamaza, na wakizungumza ni njia istihzai, ile ndio kwenda kuweka chai ile nzuri nzuri, lakini wakijipumbaza, wakisha baadaye Waarabu wakaenda zao, lakini si harari za kisawasawa, kwa sababu sema harari za kisawasawa ni lazima ujitolee kisawasawa. Wewe mpinga mtu kisha baadaye rafiki yake huyo aliyemshika mkono Myahudi kummaliza Falastini, ndugu yetu Falastini, wewe mwenye kushika mkono wewe uko pamoja na yeye, itakuwaje vipi? Wewe msaidia, wewe uchumi wake sababu ni wewe, itakuwaje? Ni kudanganyana. Haikuwa ni kweli msaada ya kusaidiwa Falastini, ilikuwa misaada ya kuondoana ndiani kwa kwamba humsaidia, lakini kumsaidia ni kumsaidia kisawasawa. Man ahabba lillahi wa abghadha lillah, mimi nampenda Falastini ndugu yangu Muislamu, namsaidia kwa mali na kila kitu. Namtukia huyu ni adui ya Falastini, namtukia kisawasawa. Leo tupigwa kwenye Falastini, tumepigwa siku nyingi mpaka alipoamua tena kukomesha tena hili kwa maslahi yao, kama namna tunavyoona nchi nyingi leo ambazo kwamba muadham ni Waislamu, utaona namna tulivyotiliwa vita, alhurubu baina na vita kati yetu sisi ni Yahudi na marafiki zake. Watu Yaman wameishi miaka na miaka, watu mbalimbali, madhahibi mbalimbali, wakiheshimiana bila ya kuzozana, kila mtu ameshika lake. Leo wamekuwa hakutambulikani. Somalia zimekuwa hakutambulikani, Libya zimekuwa hazieleweki, watu wakisaidia watu na nini, leo imekuwa watu tafuta mkate. Iraki usiulize, si wapi kila jamani, hizi fujo zote ni kwenye nchi na kwamba muadhamu ni Waislamu tu. Hatuombi ziingie Bulgaria wala Jerumani wala Canada, lakini hizi vita jamani, mwangukia kwenye nchi ambayo kwamba wengi ni Waislamu. Haya lazima yaangaliwe. Kuna mikono ya siri, kuna yadun khafi ambapo kupelekwa kwa Waislamu lazima Tupambane nao. Na ndipo pale jana tukisema wa'iddu lahum mastata'tum, tusipokuwa na maandalizi ya kisawasawa tutakuwa hatuwezi kufanya kitu. Leo ndio utaona Muislamu namna anavyobabaishwa. Leo nchi kama Iraq, nchi ambayo kwamba ndio mwanzo katika hadhara katika ulimwengu. Leo unaambiwa hakuna library katika ulimwengu, na library zaidi ya 100. Ina maana watu husoma, kuna kila kitu, kila kila. Zikafuatwa zikafuatwa mpaka wanazuoni tena mpaka ni wenye kukimbia, kina Zaidani, kina wakakimbia jamia zikawatwa zikani, zote ni tahatiti zimepangwa. Watu kana jamia kuna kusoma, kutatoka wanazuoni hapa, kutatoka watu wenye kupenda, lakini kukapangwa hurubi mbalimbali. Ni simu ya mpaka miaka 50 mpaka huyo ambao kwamba tutumie tafsiri yake Asabuni amekufa sehemu za Uturuki. Wangapi wameuliwa? Maulamaa wengi, miaka 50 watu wateseka barabara, usiku hawaruhusiwi kusali alfajiri, sijui hili sijui hili. Alasili ni kukandamizwa watu na mambo mbalimbali. Zote ziona hizi kuna tahtiti ambapo kwamba zimepangwa mpaka tukafika hapa. Lakini haya wakati tukiangalia ni kwa sababu min ajli dhunubina, kama Mayahudi walivyokuwa ni wenye kukhalifu amri za Mwenyezi Mungu akapelekewa vichapo, na sisi ndipo pale tunapokhalifu amri za Mwenyezi Mungu kaona na sisi namna tunapochapwa leo. Leo kitabu Allah ni kusomwa na kuhifadhiwa, kusoma na kuhifadhiwa, lakini tatbiki ni kwa uchache sana. Hata huko kusoma pia ukiangalia watu hubabaishwa, na ina hatari kubwa. Alivyoeleza hii Ramadhani ni madrasa, lazima tuangalie hata hii kitabu na kitabu chetu hiki hapo kwamba twasoma leo kama kwamba babaishwa umma huko nchi za Kiislamu, mpaka sisi twababaishwa hichi kitabu chetu katika kukisoma Qur'an au ulum ambapo kwamba zafungamana na Qur'an. Leo tunaweza kusema imekuwa hasa katika mujitamaa wetu ni nadira pengine kuibuka vijana ambao kwamba watakuwa ni ulama. Tukatai watu wasome vitu mbalimbali, na kila mara tueleze kuna wanazuoni watu wametakhasas mbalimbali, lakini na huku ni wanazuoni wa kisawasawa. Lakini katika nchi zetu hizi namna tunapokwenda huenda kukosa vitu kama hizi. Leo kila kifa mwanachuoni hakuna badali yake, hakuna masomaji penye kusoma. Leo hizi madaris ambazo ziko ndani ya Mombasa, sijui ikiwa kuna kulia tena ndani ya madarasa ya Mombasa, sijui ikiwa kuna thanawia ndani ya Mombasa, na ndeni mkafanya research zenu, hakuna tena, na iliyoko vijana hata 10 hawafiki kwenye thanawia. Kijana akifika ni ibtidai, ho amefika ni mutawasit kwenye madarisi tulio nazo, hakuna tena thanawia, na iliyoko hawafiki 10. Takhtit na mipango ambayo kwamba inaendelea ya dini kutolewa na watu sasa, kwa hamu yao ni ulimwengu tu watu, na ndipo pale na ulimwengu hatuupati. Tizama wale kwamba walikuwa hawataki ulimwengu, wakiupata ulimwengu na akhira. Leo sisi hamu yetu ni kubwa ni ulimwengu, ulimwengu hatuupati na akhira hatuko nayo. Hii lazima tuziangalie hali kama hizi, Tuziangalie zamani tulikotoka wapi na leo tuko wapi. Tuangalie katika mitaa yetu, tuangalie katika Ramadhani, katika vitu mbalimbali, ulamaa mbalimbali, na leo hakuna tena na hakuna mfano wao kwa vitu mbalimbali yaliyoko tena. Falam tajidu maa fatayammamu, kuna zuoni mbalimbali. Utamsikia mtu akifasiri Qur'an akikueleza mambo ya anga, ilmu al-fadai, utafikiri huyu sio amesoma kutoka Oxford, sio kutoka wapi, na hakuna kokote, ni hapa hapa, ni Lamu, ni Mamburui, ni Mombasa. Basi akikueleza namna zinavyotembea sayari, sio Jupiter, sio Saturn, wewe utafikiria huyu sio kutoka university gani, sio ni hakika. Na ukimuingiza kwenye fani za ulumi hizi, hata hawa Waarabu wenyewe hawamshiki. Wako wapi tena watu kama hao? Leo utaona vitu kama hizi namna tulivyozitupa. Ndiyo tena kitabu Allah imekuwa tena ikizidi kusoma ni Qur'ani, ni kusoma kuhifadhiwa. Hata hao wanahifadhi, kuna matatizo, napenda watoto na nabaishi. Kijana hifadhi Qur'ani, amehifadhi tu, hajui maana yake. Kisha baadaye kwenda kwenye skuli wapi, haingitenda kufasiriwa kujua maana yake. Wengi tumeona mahifadhi, ukiwaona wako mbali sana kuhifadhi Qur'ani, lakini auza unga, auza bangi au wakuta, na amehifadhi Qur'ani na ameingia kwenye musabaka Qur'ani, ameshinda mahali mbalimbali. Haya yapo katika mujitamaa wetu. Huyo alihifadhi Qur'ani, kisha baadaye hakutenda katika upande wa Qur'ani, kwa ni delivery sio nini nini, huyo ashatoa kabisa hata ya Qur'ani, kisha baadaye itakuja itoke. Kwa hivyo tulipoacha Qur'ani tukawata suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio wale maadui walipopata nguvu tena. Mwenyezi Mungu ni vichapo watuchapa ili turudi nyuma, turudi katika Qur'ani yetu, katika kuielewa na kuifuata, turudi katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam kuweza kuzitabikisha. Kwa hivyo Mayahudi walipopata kichapo kwa sababu ya makosa yao, na sisi leo hizi vichapo ni kwa sababu ya makosa yetu. Mwenyezi Mungu habadilishi mpaka mubadilishe nyinyi wenyewe. Fa idha jaa wa'du ulahuma ba'athna alaykum ibadan lana uli ba'sin shadid, wenye nguvu kali. Fajasu khilala diyar, wakizunguka tena katika majumba majasusi hao tena wakifanya taftishi zao mpaka wakawamaliza watu wote, kama leo. Mpaka leo tunajulikana sote leo, fajasu khilala diyar, leo tunajulikana sote leo, mpaka mtu kutukuliwa. Ukifanya kadha kadha, basi wewe za kutukuliwa majasusi. Hata mtu akizungumza mpaka aya za jihadi za nini, mpaka taratibu taratibu, usieleze kwa vitu vingine. Wewe hapa ni red cross, hapo sifiki hapo, red line sifiki hapo. La, kila kitu kina mipango yake na sheria zake zizimo kwenye Qur'ani. Kwa jihadi na vinginezo lazima kwa sheria zake kama wanazuoni wakatueleza. Kwa hivyo majasusi hao fajasu khilala diyar, wakawazunguka katika kila kijumba na kuwamaliza. Hii ndio wakawa wakana wa'dan maf'ula. Huko kusalifishwa, huko kuadhibishwa ni ahadi ya Mwenyezi Mungu, hatman amehukumu itapatikana na ikapatikana. Thumma radadna lakum alkarrata alayhim, kisha hawa Banu Israili waliporudi nyuma, walipotubu, na ndio malengo ya kichapo mtu ni kurudi nyuma. Kipewa ugonjwa ukapewa kitu ni urudi nyuma. Kwa hivyo thumma radadna lakum alkarrata alayhim, kisha waliporudia wakatubia wakarudi.
Kwa Mwenyezi Mungu, radadna lakumul karrata alayhim, tuliwaangamiza wale maadui yao, tukawaregesha tena katika daula, tukawapa ushindi baada ya ile mitihani iliyotokea. Wa amdadnakum bi amwali wa banin, tukawanyoshea, tukawapa mali mengi, tukawapa na vijana. Baada ya kuporwa, kumalizwa vitu vyao, kutekwa mali zao na vijana zao. Wajaalnakum akthara nafira, na tukawafanya ni watu wenye idadi kubwa, wanaume na vijana na wengineo, ili mupate nguvu mwende mkapambane na adui. Hii ndio mipangilio yake Mwenyezi Mungu. Mkirudi kwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atakuja kuamiliana na nyinyi uzuri. Tena mkiendelea basi ni adhabu na kuangamizwa. Mwenyezi Mungu atuambia, in ahsantum ahsantum li anfusikum. Enyi Bani Israili, enyi wanadamu pia, in ahsantum ahsantum li anfusikum, mukifanya wema mwajifanyia wema wenyewe, manufaa ni yenu wenyewe. Sio basi wewe umesali, umetoa, umefanyaje, basi wamfanyia Mungu. La, Mungu hataki kitu. Ni Mungu ni ghani, antumul fuqara, sisi ndio mafukara. Tukiswali, tukifunga, tukisoma Qur'ani, tukaenda jihad, tufanyaje? In ahsantum ahsantum li anfusikum, mkifanya wema mwajifanyia wenyewe. Wa in asaatum falaha, na mkifanya uovu tena madhara yake mwajifanyia wenyewe, yatawarejea nyinyi wenyewe. Na leo jahil huona kama kwamba ukifanya mambo kama kwamba wao basi Mungu huinuka la, la, la. Mungu hakuzidi kitu hakula katika ibada zetu zote. Tukafanya uharibifu wote kwa Mwenyezi Mungu hakupungui kitu. La, in ahsantum ahsantum li anfusikum, mutakuja mupate ulimwenguni, akhira na mengineo. Na mkifanya maovu ni hivyo, mutakuja mupate ukorofi ulimwenguni, kisha na akhira tena ni adhabu ya ngojea. Fa idha jaa wa'dul akhirah, itakapokuja sasa uharibifu wa mara pili, kama tulivyoelezwa kuuliwa Nabii Yahya, liyasuu wujuhakum, tutazitweza, tutazifanya ziwe mbaya zile nyuso zenu kwa kudhalilika na kuteleshwa nguvu. Waliyadkhulu lmasjida kama dakhaluhu awwala marra, na waingie tena wale maadui katika Baitul Maqdis, wavunde wafanyaje kama namna walivyofanya uharibifu wa mara ya kwanza. Waliyutabbiru ma alau tadbira, waangamize, wawafukuze watu katika ardhi, wawaue. Ambao kwamba haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akitueleza walipofanya uovu wakarudi, Mwenyezi Mungu akawapokea. Wakifanya tena, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akawapelekea tena adhabu kubwa kubwa. Mwenyezi Mungu akizidi kutuambia la juu ya yote, mwanadamu akafanya makosa, akafanya mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu, lakini asa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni asa rabbukum an yarhamakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mkirudi kwake, asa rabbukum, na asa kwa Mwenyezi Mungu ni wajibu, ni wajibu kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mkirudi katika uzuri, an yarhamakum, Mwenyezi Mungu kuwahurumia na kuwarehemu.
Wa in udtum, na mkiregea, udna, na sisi tutaregea katika kuadhibisha. Waja'alna jahannama lilkafirina hasira, na tumefanya moto wa jahannam kwa makafiri ni jela. Hizi ndio kwa ufupi aya ambazo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atueleza hali za Mayahudi walipofanya uovu wa kuua na mengineo, kisha wakarudi, kisha wakafanya tena, kisha mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatumalizia aya akituambia asa rabbukum an yarhamakum wa in udtum udna, lakini mkirudi katika maovu na Mwenyezi Mungu naye atarudi katika kuadhibisha. Kisha Mwenyezi Mungu akatuambia na wasipotubia na kurudia kwa Mwenyezi Mungu, waja'alna jahannama lilkafirina hasira. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameufanya moto wa Jahannam ndiyo jela, ndiyo mahali pa kufungwa wale waovu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.